Kamati ya bunge kuhusu mazingira imezuru eneo la Kibarani mjini Mombasa kutathmini mpango wa kuhamasisha ama kuhamisha jaa la taka ambalo limezua kero kwa wenyeji kwa kipindi kirefu. Wanachama wa kamati hiyo wamesema kwamba wamepokea malalamishi kwamba mchakato wa kuhamisha jaa hilo haufanyiki kwa njia ya wazi, huku kukiwa na madai kwamba ardhi hiyo ya jaa hilo lipo ama imenyakuliwa.
Tumia habari na sisi tuko na jukumu kama kamiti ya mazingira kuangalia maslaha ya wananchi wa Kenya, na tunaona kwamba hapa imetustua vile tumeona, na tunaona kwamba ni hali ya hatari sana ndio tuna witness hapa katika Mombasa dam site, na tunasema kama komiti ya mazingira sisi tuko tayari ku protect environment yetu na kuangalia ile maneno itaharibu nchi yetu, kwa sababu hatuwezi kujifana kwamba tuko na Mombasa ambayo ni city na tunaona tabu ile inaonekana hapa ya mazingira.
Information from the county government of Mombasa. If indeed this dump site, where there's this dump site, it is a public facility or it is indeed the private land. Because the information which we are getting is that where this Kibarani dump site already has titles to the individuals. But we can be proved wrong or right by the county government really confirming if this dump site, the Kibarani dump site, is owned by the public, it's a public land or a private entity.
Orders to the two companies to stop any further development. We have also made some recommendations that needs to be taken. We need to survey this area again, mark the riparian land and peg it, and even put beacons where nobody should go beyond. So it is true that we are not happy with this, including the dam site. You can now see they are moving it towards the sea. Marine life is at risk. You can imagine there is no fish here because of pollution. And that pollution is going into our waters all over, because this water is not only staying here, it's moving to other places. Again, you can imagine the kind of heavy metals contained in this, including lead and all these other heavy metals. They are all going to be consumed by our people. So that's why we are strongly opposing any further movement of this waste into the sea.
Hospitali ya MP Shah imefungua chumba cha upasuaji wa kupunguza uzani ambapo inatarajiwa kutoa msaada kwa watu wenye matatizo ya kunenepa kupita kiasi na vilevile kupunguza uzani kwa njia salama. Seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi, ambaye alikuwepo wakati wa uzinduzi huo, amesifu hospitali hiyo kwa kukumbatia teknolojia ya kisasa katika matibabu ya maradhi mbalimbali.
The legacy of MP Shah Hospital at this occasion shows continues to flourish and build with changing times. Today, we celebrate the achievement of the MP Shah Hospital that touches on two issues very close to my heart, healthcare and education. As we continue to build this great republic and improve the economic livelihoods of our people, health and education must be at the forefront of the development agenda. The President's Big Four agenda and the Vision 2030 at large have concertedly placed both as a key priority for development. As we progress towards achieving these development goals, we must constantly seek to adapt and innovate to the changing times. This, I believe, is what will define our ability to improve Kenya for the better. And it is this position that today's occasion best reflects. The bariatric surgery program is a proactive move toward looking to the future of our country's healthcare needs. As our economy improves And household incomes begin to rise, the prevalence of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, and cardiovascular complications will also increase. The current forecast suggests that by 2033, non-communicable diseases will overtake communicable diseases as the #1 killer of Kenyans. While this may feel or seem far-fetched and far off, the country's healthcare system must be prepared to tackle these emerging health issues. And the bariatric surgery program is a crucial step in ensuring we are indeed prepared.
Na mtazamaji, siku chache baada ya wabunge ama baadhi ya wabunge kudokeza kwamba upo mpango wa kuwasilisha mswada maalum bungeni kwa kusudi la kurejesha adhabu ya viboko kwa wanafunzi shuleni, pingamizi zimeibuka dhidi ya pendekezo hilo. Mbunge wa Kieni Kanini Kega na baadhi ya wadau wa elimu wanawashauri wazazi kuwajibika katika majukumu ya ulezi ili kupunguza visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Na baada ya waziri wa elimu kupinga kabisa pendekezo hilo, wanasiasa nao pia wamejitosa kwenye mjadala. Mbunge wa Kieni Kanini Kega anasema haipo faida wala sababu kwa wanafunzi kuadhibiwa kwa mjeledi.
We used to get 6 strokes of the cane. I'm not saying that we reintroduce the 6 strokes of the cane, but we also want to tell our parents, I being one of the parents, that we also need to take extra effort to know what our students are doing.
Kanini Kega na wadau wengine wa elimu wanasema swala la nidhamu ni wajibu wa wazazi, ila kuzembea na kuyatelekeza majukumu yao ya uzazi kumechangia zaidi hali ya watoto kukumbwa na uhaba wa maadili.
If you don't discipline that child at home, that child will be indisciplined in school. So the responsibility lies with
Na kwingineko katika kaunti ya Narok, mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta sasa anawataka walimu walioajiriwa na serikali watumwe na kufanya kazi walikozaliwa.
Na in fact tunataka kubadilisha sheria, kama wewe ni mwalimu ufundishe kwenu, sababu hata watoto wadogo wanataka mtu anaelewa lugha yao, na ni kazi yetu kama bunge kuleta hiyo bunge, na nitajaribu kuleta hiyo, nitajaribu kabisa. Sababu
Kauli hizi zinachipuka wakati ambapo vuta ni kuvute kuhusu uhamisho wa walimu imeshamiri. Baadhi ya wakuu wa chama cha kutetea haki za walimu nchini KNUT wamedai uhamisho wa walimu unaoendelea haufanyike kwa kuzingatia haki na uwazi.
unapeleka polepole, unamwambia kwa Kimasai kama ni kitabu unamwambia embuku, anajua pengine embuku, lakini sasa unamwambia kwa lugha nyingine inaitwa nini? Kitabu.
At even September, we are planning to start a national strike being caused by delocalization and unnecessary paperwork subjected to a teacher.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, wakazi wa kijiji cha Sirimoni katika eneo bunge la Buuri wameelezea hofu kuhusu madai kwamba ardhi ya shule moja ya umma katika eneo hilo imenyakuliwa. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuzuia unyakuzi wa ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 5. Mbunge wa Buuri Rindikiri Mugambi na kamishna wa kaunti ya Meru Wilfred Nyagwangwa wameahidi kufanya kila juhudi ili kuzuia unyakuzi wowote wa ardhi hiyo. Waziri wa ardhi katika serikali ya kaunti ya Meru amesema iwapo ardhi hiyo itanyakuliwa, hati miliki yake itafutiliwa mbali. Shadrack Miti, KTN News.
Na baadhi ya viongozi wa chama cha FORD Kenya wametaka viongozi wa chama cha ODM kukoma kutoa vitisho dhidi ya FORD Kenya katika muungano wa NASA. Wakizungumzia vitisho vya ODM kukipokonya chama cha FORD Kenya viti katika kamati za bunge, wabunge hao wa FORD Kenya wamesema kwamba walipata nafasi hizo kwa misingi ya kuunga mkono muungano wa NASA katika uchaguzi mkuu uliopita. Mgogoro huo uliibuka baada ya kiongozi wa FORD Kenya Moses Wetangula kusema kwamba muungano wa NASA umevunjika.
Hii maneno ya kurushiana maneno, politics of ultimatums. Nasikia ODM inapatia FORD Kenya ultimatum ati we must denounce Wetangula or we lose our positions in parliament. Kwani wao ndio walinichagua?
Kama kuna any positions in parliament of committee positions, even independent candidates are on committees. You cannot say that you'll deny FORD Kenya committee positions. That is disrespectful to the rest of the FORD Kenya fraternity.
Sisi tusipoungana, vile mwenzangu amesema hapa, watu watatuangalia kama a nation, a community that has no direction. Kila mtu atakuja na atajaribu kunyakua zile chache kura zenye atapata hapa, na tutafanya, utaona mwishowe sisi tunakosa hata kiti yoyote ya uongozi. Lakini with the handshake sasa najua as we move forward together tuna nafasi kubwa sana katika hii serikali.
Hatutapigana tena. Badala ya sisi kupigana, sisi tutakuwa tunawapigania ninyi. Twataka tupiganie wakulima wetu wa miwa. The sugar industry is ailing. Na sisi tumesema we will stand united on the issue of revival of the sugar industry. Na ndio sababu tumesema tuweke tofauti zetu za kisiasa kando, tupiganie wakulima wetu wa miwa katika kaunti hii ya Bungoma na kaunti zote.
Na mzozo wa mpaka katika eneo bunge la Eldas na Wajir Kaskazini katika kaunti ya Wajir sasa umepata suluhu baada ya serikali kuchora upya ramani. Kwa mujibu wa mratibu wa masuala ya usalama katika eneo la Kaskazini Mashariki, Mohamud Saleh, amesema wanasiasa watakaopatikana kukiuka maagizo ya serikali watakamatwa. Aidha, Saleh amesema zaidi ya watu 130 wameuawa katika mgogoro huo ambao ulidumu kwa kipindi cha miaka 5.
Wamekuwa constituency moja zamani, one constituency, wamekuwa na one member of parliament, tena wanachinjana. Mimi naamini kwamba shida saa ingine inachangiwa na siasa, saa ingine inachangiwa na watu ambao ni mabrokers, wengine wanataka nafasi hapo na pale. County Commissioner, your boundary is very clear. Anybody ambaye anaingia pale twanga, kamata. No meetings, no discussions. Ndipo mliona tangu mimi nimeingia kama PC hapa, hiyo mambo mimi nimekataa. No discussion mambo ya boundary because Wajir, Mandera, Garissa imekuwa created 1919, mwaka moja kabla Kenya kuwa ukoloni. How could we discuss today mambo ya boundary kama hiyo? Hatuwezi kubali.
Na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, ametoa wito kwa viongozi wa jamii ya Waluhya kufanya mazungumzo ya muungano mara moja ili kuwapa nafasi ya kushiriki katika mazungumzo ya miungano ya kitaifa katika siasa za mwaka 2022. Atwoli amepuuzilia mbali kampeni ambazo zinaendelea hivi sasa akisema ni mapema zaidi kuamua ni nani atakuwa rais mwaka 2022.
Viongozi wetu wa kisiasa katika mkoa huu wa Magharibi wasitucheleweshe. They need to meet quickly to make a decision. Watu wanakutana, watu wana map the way forward. Na hatutaki kuwa nje and we don't want to be beggars. We want to be inside and nearer to the negotiating table. Pale watu watagawanyana kitu, vile Kalonzo alisema we must be there and we must be represented there. So we don't want to kae nje, tunasema tunangojea 2022. Saa hii wakae karibu, wasaidie president kazi, tuniko na amani, watu wa kufanya biashara wafanye basi, na kuwalaumu wale watu ambao wanaiba mali ya watu, wasijaribu kumerge AP na polisi. Kikosi cha AP kiwe peke yao. Hiki ni kikosi cha mashinani kwa wananchi. Kikosi cha polisi kishughulike na mambo makubwa ya crime, mambo ya investigation, mambo ya ufisadi, mambo ya kusaidia army yetu kwa mipaka GSU, lakini wawache AP. Mtu akidanganya president amerge AP na polisi, siku ile hiyo kikosi kimoja kinageuka serikali, hata kuwa na kikosi kingine cha kuingilia, cha kumsaidia, hata kumtorosha. AP ndio iko karibu na yeye. Siku ile polisi inachukuliwa, asikie polisi imevamiwa, Mtu atakayekimbiza yeye ni AP.
Na naibu wa rais William Ruto hii leo amepongeza hatua ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kutangaza kwamba atashirikiana na serikali ya Jubilee. Ruto alikuwa katika kanisa Katoliki la Ngunga eneo la Matungulu katika kaunti ya Machakos siku moja tu baada ya tangazo la Kalonzo Musyoka. Ruto akizidi kupenyeza mizizi yake katika maeneo kadhaa humu nchini.
Na hiyo program ni program inayoendeshwa na serikali ya Jubilee, na hawa wabunge tutashirikiana na wao, watatueleza ni kijiji gani haina stima, ni kijiji gani haijafikiwa na huduma ya stima, ndio tuweze kupeleka stima huko. Sawa sawa. Mimi najua katika kijiji hii.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi sasa anaitaka serikali ya kitaifa kuchapisha ripoti ya tume ya ukweli, haki na maridhiano ikiwa imejitolea kumaliza dhulma za kihistoria humu nchini. Kingi amesema kwamba salamu za heri sasa zinapaswa kutoa fursa ya kushughulikia tatizo la ardhi ambalo linawakabili wenyeji wa kaunti ya Kilifi.
Shangilie tena kwa makofi, shangilie tena kwa makofi, vigelegele, vipigo na nderemo tafadhali, watu wa Magarini.
Leo tunaona mwangaza katika jamii yetu ya Kilifi.
Habari ya kuchukua cheti ama kupokea cheti cha Galana Chisa.
Ya mazungumzo. Kwa heshima naomba nilete kundi la shairi kaunti ya Kilifi, Mheshimiwa Stanley Kenga, Mheshimiwa Stanley Kenga anayewakilisha wodi ya Adu.
Mambo ya ardhi ni mambo ambayo ni ya kina sana hapo pwani, na sisi kama viongozi wa pwani hili jambo tumelivalia njuga, na kama mjuavyo, Mheshimiwa Raila alikuwa akisukuma sana hili jambo la ardhi hapa pwani na Kenya mzima. Bahati amepeana mkono kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Bahati si bahati. Sisi wa pwani hatutaki faida nyingi za ile handshake. Ile faida moja peke yake ambayo mpwani anataka kuiona iliyozaliwa na ile handshake ni hili jinamizi la ardhi lipate suluhisho.
Mimi niko katika kamati ile ya ardhi ya bunge na principles. There's a national government initiative for titling of schools and educational institution. Na katika huu mwaka wa kifedha nafikiria kuna karibu ya bilioni 1 imewekwa. Sasa itategemea principal na board. Mtayarishe makaratasi yenu, myapeleke kwa ofisi za elimu, mbunge wenu ayachukue apeleke pale National Lands Commission ama kwa Ministry of Education, ili hii mambo ya titling ikija, mimi pia niseme watu wa Kilifi wameleta makaratasi yao.
Na chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya elimu ya juu KUPPET kimesema kwamba walimu pamoja na wazazi hawapaswi kulaumiwa kutokana na matokeo mabaya katika mtihani ambayo yanashuhudiwa katika shule za umma. Akihutubia mkutano wa kila mwaka wa wanachama wa KUPPET katika kaunti ya Busia, katibu mkuu wa chama hicho Akelo Misori amesema serikali ndiyo ya kulaumiwa kwa kuchelewa kutoa pesa za kufadhili mpango wa elimu bila malipo, ilhali pesa nyingi zinapotea katika sakata.
Just before that business, allow me direct the questions to His Excellency while he's around. Yes.
They are on and off from school. They are being sent away for school fees. You don't expect quality out of that process. But now, when the teachers realize that the parents require quality, this nation also requires quality, they sacrifice a lot. So teachers want to stay school longer. They want to stay to come to school early. And we are telling them that that effort is not being rewarded. Why do they reward? Do they sacrifice when everybody is not sacrificing? There is no mincing of words. The government contributes to this because the facilities in schools are in deplorable situation. If you were telling children to be in a boarding school and then they are not tolerated in schools. No facilitation. No facilitation of even how the DH, the dining hall should operate. Whom do you think should take the blame?
Na mtazamaji, ni hayo tu ambayo tumeweza kuandalia kwa taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo Wikendi. Lakini kwa sasa na kuacha na makala ya Wako Wapi ambayo ni marudio, ambapo tulipata fursa ya kuzungumza na mwanahabari ama mwanamuziki wa siku nyingi, samahani, Mary Johnson. Na ifikiapo mwendo wa saa 11, mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa atakuwa kwenye studio na siasa za kanda, na hii leo anazungumzia ama mada yake ni habari gushi. Wageni wake ni Victor Bwire ambaye ni naibu afisa mkuu mtendaji wa baraza la vyombo vya habari humu nchini, na vile vile Joseph Warungu ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi ambaye atakuwa Ghana, na Tanzania atakuwa naye Deodatus Balile ambaye ni kaimu mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania. Hayo ni kwenye makala ambayo yataletwa kwako na mkuu wa kitengo cha Kiswahili Paul Nabiswa. Itarejea saa 1 na taarifa za KTN leo weekend. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Jina langu ni Mary Kilobi.